Ni mnyama. Sasa huwezi kusema ni nyoka, huwezi kusema ni dragon. Huyo ni Nefili au ni mwana wa Anaki, ni binadamu asiyekuwa wa kawaida, ambaye ni vile viumbe ambavyo vilikuwa vimezaliwa, na ndivyo Yesu akaja akawa anapiga na kuviua hivyo viumbe, kwa sababu vinapita ndani ya mtu na vinaondoa DNA ya Mungu, vinatawala. Na ndio maana ukaona watu wengi hawapendi ibada, ni zile DNA, maingiliano ya mara kwa mara, vile viumbe vinakaa kwenye mwili, vinaondoa DNA ya Mungu. Kwa hiyo hofu ya Mungu mtu anakuwa hana. Kwa hiyo viumbe huyo huyo anakuja kutawala dunia, anaitwa mnyama, na atakuwa na sarafu yake na chata ya sarafu yake ni chata yake mwenyewe kwenye ile sarafu, na dunia nzima watatengeneza dini moja tu, hakutakuwa na dini mbili. Yesu anasema mnapoyaona